Mwaisa, naona mambo ni moto. Kula nondo nini? Mwili fulani chest. Unajua chest ndio habari ya mjini sasa hivi.
Mungu bingwa.
Ulinzi Mwaisa au tu mtego. Naweza kwa ajili ya pisi. Ikitokea mbwa unatoka mbio na chest mtu mbadi.
Imekuwa ni good time sana leo, nimetembelewa na Mwaisa na nategemea kwamba siku leo itakuwa nzuri sana upande wangu. Sitegemei kama leo kuna vitu vitaenda sivyo ndivyo, kwa sababu moja ya vitu ambavyo unaambiwa katika hii dunia bana, ukitaka kunenepa basi wewe una raha, na moja ya kuwa na raha ni kucheka pia, kwa sababu mtu akikuchekesha unafurahi, kichwa kinaenda vile ambavyo unataka, hata kama ulikuwa na stress za hapa na pale, mambo yanaisha. Sasa ni vipi mtu mbadi?
Kwema sana mtu mbadi ni aje?
Shwari.
Mambo ya ilishaisha lakini kibongo bongo ilishaisha.
Corona eh? Corona.
Tuliombea ikafukuzwa Mwaisa.
Ya, corona ishaisha. Umeniambia home ni Kagera.
Home mimi ni Mbeya mtu mbadi.
Home ni Mbeya. Mtu asiyemjua Mwaisa labda amezaliwa wapi, amekulia wapi, amesoma mpaka elimu kiasi gani?
Home ni Mbeya tu. Mwaisa mboi, homeboy, yani watu wa Mbeya City, mtoto wa Mbeya City, nimezaliwa airport pale. Nimesoma airport, nimesoma airport primary, Pambogo primary.
Airport mjini.
Kaja nikasomaga Samora Machel Mbeya pale pale. Then nikaendaga nikasoma Tukuyu Day huko Mwaisa.
Tukuyu Day.
Nikaenda kule Kinyaki huko sasa mtu mbadi. Baada hapo nikaja nikasoma Meta, then nika chuo nisomaga Sokoine University SUA.
So, elimu kiasi gani?
Mtu mbadi. Tupo tuna elimu ya kawaida Tanzania bachelor degree ya Science Forestry.
Masuala ya misitu misitu.
Ya mambo ya misitu mtu mbadi.
Kumbe uko vizuri.
Wapi mtu mbadi umo umo tu.
Mtu akikuona Insta zile posti zako anaweza kukuchukulia poa.
Mwaisa, kwani maisha hana definition Mwaisa.
Tunaweza kusema ni mtu ambaye labda hana kitu cha kufanya, labda tu amekaa huyu jamaa ndio maana akafikiria kufanya vitu kama hichi. Kumbe jamaa ana degree yake na anapiga kazi. Hivi idea ya kufanya vile vikatuni vile vinyani ilitoka wapi?
Mwaisa, ile idea nilikuwa nayo muda mrefu, lakini nilikuwa naifanya, nilikuwa siishare. Lakini ni kitu ambacho nilikuwa napenda wanyama kuigiza toka udogo. Mtu mbadi anapenda tu, anaweza nikafika nyumbani akafanya labda akapita kuku akafanya hivi, kaigiza, mama akacheka sana nyumbani pa huyu unafanya ujinga mtu mbaya hivyo. Kwa hiyo ilikuwepo hiyo, lakini nilikuwa si expose sana kwa sababu ya kuwa busy, unakuwa busy na mambo mengine, labda mambo ya shule kidogo, unakuwa ulikuwa si we expose sana, lakini ukirudi likizo wanavyoitem nyumbani mtu mbadi, ai huyu mtoto mbona muishi huyu? Najua ile mwezi kinaweza kaanguka kikaanguka chombo pa na huko kirudia pa nyumba zote kacheka huyu mtu hivyo mtu mbadi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kugundua kama kumbe kuna uwezekano hiki kitu kunaweza kwa kiweka hiki kitu kwenye apps na kikasikika nje ya kukikiigiza kikiwa tu kinaonekana mtu mbadi. Nikuja kuona kwenye mitandao hivi, kumbe kuna apps hizi zipo. Sasa nilikuwa naweka hizi app kawaida kuweka tu muziki, niweke beat labda kwenye app na mimi nimeimba kabla, kumbe kuna uwezekano sauti kaingia kwenye nanili, kumbe hii video inaweza kaingizia sauti. Basi Mwaisa anaonekana anafanya hivyo, lakini bado kama nilivyoelezea kwenye interview zilizopita nilikuwa sizioneshi.
Na kwa nini ikawa lugha ya Kinyakyusa? Yaani kwa nini ikatumika Kinyakyusa au lafudhi ya Kinyakyusa pia?
Mwaisa lafudhi ya Kinyakyusa ni mimi mwenyewe huwa naipenda, huwa inanichekesha fulani. Napendaga huwa na enjoy sana mtu mbadi. Kwa mfano ukifika hata Mbeya hapa jinsi wanavyoongea unakuwa una enjoy fulani. Kuna ile yani maneno yanavyoongea soka poa hapa hizo, yani ni maneno fulani hapo pale mtaani, alafu ni lafudhi fulani kama inafurahisha fulani.
Au
Ni kama ukimsikia labda kina Senga, ukimsikia ameongea unaweza usijue alichoongea lakini ukapenda.
lafudhi yake tu.
Alafu yeye inatuconnect nyumbani mtu mbadi. Uhalisia kwanza.
Hii issue ishaanza kukuingizia kitu chochote au kipato kupata?
Yeah, imeanza Mwaisa kwa kiasi fulani, japo sio kwa ukubwa ambao tunauhitaji bado mtu mbadi. Lakini kwa kiasi fulani imeshaanza. Lakini unajua ni progress, lakini tunaona future ni nzuri mtu mbadi. Mwendelezo unaonekana ni mzuri.
Yaani labda kupitia njia zipi?
Kupitia unapata matangazo kupitia Instagram, Twitter, na umeanza kupata matangazo mtu mbadi. Kwa ninachofanya labda clip naweza nikaitengeneza tangazo fulani. Mtu kuleta idea, labda nimepata au wanyama nyani wanafanya issue fulani, nikaibadilika ingiza idea mle ukanilipa. Kwa njia hiyo.
Okay.
Nafanya hiyo pia.
Na hiyo unakuwa unaifanya kwa kiasi gani?
Cost siwezi nikaishare kwanza, sijashare, lakini ipo cost ambayo nimeiweka. Kuna cost special kwa ajili ya makampuni mtu mbadi, na kuna special cost kwa ajili ya watu wa kawaida.
Ambao wanakuwa wanahitaji kufanya.
Watu ambao sio firm kubwa.
Na theme kubwa.
Labda kuna watu kwenye TV, kwenye redio waishakutafuta labda bana, tunataka ufanye na sisi kazi labda uigizaji au utangazaji.
Zimekuja ideas, wamekuja na idea Mtu M-BAD. Ideas zimekuja kwamba tufanye kitu. Nadhani tuko tutazifanyia kazi. Zipo idea kama 4 5 hivi sehemu tofauti.
Na labda wakati unaanza watu walikuwa wanakuchukuliaje wakati unaanza kufanya hii issue?
Mwaisa. Yaani Mwaisa kunafika marafiki, unaweza kata marafiki wa karibu, wewe jamaa vipi? Ndio umeanza kuchizika nini? Kwa sababu unaona kama vitu fulani utoto, jamaa hivi ukui tu wewe jamaa hivi unafanya ujinga. Lakini Mwaisa kama kitu unaamini kina kitu. Nadhani kuna watu wa karibu ambao mimi naangaliaga Mtu M-BAD kwamba sasa mtu nayemuogopa labda namuogopa ambaye sitanaona kama itani affect akiusikia vibaya, kwa mfano mamangu au mtu wangu karibu, mpenzi wangu. Sio? Lakini mwezi kana mama mtu wangu wa karibu yuko okay na anapenda na enjoy sana, anafurahi, huwa anacheka, anapenda.
Sana.
Sasa kwa nini hii kitu kwanza ndio ananienda reference, kwa nini hii kitu iishie ndani, unaona nacheka mimi mwenyewe peke yangu, kwani tusishare Mtu M-BAD? Basi nikasema poa, mimi siwezi nikashare kwa sababu mimi ilikuwa pressure ni kubwa Mtu M-BAD. Unajua kama na mambo mko kazini, lakini huyu jamaa vipi Mwaisa? Mtu M-BAD itakuwa na vyombo. Labda kula sana vyombo vina hivyo, umeona Ya, tayari nimeanza kumwaffect Mtu M-BAD.
Watu walikuwa wanadhani mlevi.
Lakini kumbe hamna. Mimi kwa sababu hata vitu nilivyoanza hivi vitu mwanzo ni mshabi mkubwa. Ni mkubwa anapenda naye akacheka sana. Akacheka sana akawa enjoy. Akasema hebu fanya hiki mimi napenda, hebu na mimi nitumie, niwe unanitumia tu, kitengeneza nitumie. Kwa bi mkubwa mama Megi ambaye ni mpenzi wangu mimi naye. Nikawa tumia wana share wao.
Okay.
Wana share. Sasa zikawa zinaenda kuwa zinakuwa na mileage kubwa Mtu M-BAD. Basi ikabidi na mimi nianze kushare. Kushare mwezi wa kwanza, wa pili, mwezi wa tatu vitu vikaanza kwenda viral.
Na hizi idea huwa unaziandika au unakuta tu mwenyewe ukikaa kwenye mood yako zinakuja?
Huwa siandiki. Yaani nikikaa unaweza ukachukua tu nikaangalia nyama ukuta kuna idea inakuja kichwani. Inakuja basi nikichukua idea nikitia tu ile nikienda kuipost shangaa watu wameipenda hiyo.
Okay.
Kwa ndio vitu kama hivyo. Unaweza kaa mimi nikachukulia kitu tu simple nikaweka, lakini baadaye nikaona feedback ni kubwa. Jamaa hii wengine wanasema, jamaa uko creative, kuna hiki umeweka. Na mimi ndo nikaona, kumbe hiki nimeweka. Mimi hivyo nimeweka kama easy, nikaa nimeweka tu hiki na hiki na hiki. Kwamba si vinaendana na jamii Mtu M-BAD.
Okay.
Basi
Na labda tukiachia mbali swala la hiyo issue ya Mwaisa na Yoyoma. Kwanza nipende kufahamu Mwaisa na Nyonyoma au ni watu ambao unaishi nao au ilikuwaje hayo majina yakatokeza katika hizi clip?
Nyonyoma, nyonyo. Kwenye hizi clip. Kwa kabisa ni Nyonyoma ni jina langu mimi. Mimi majina naitwa Hakika Nyonyoma Mwapongo.
Nyonyoma.
Lakini sijua shule nimezoea kuitwa Nyonyoma. Ili jina langu Hakika hata sijalizoea, hata mwenyewe sijalizoea. Unaweza kaniita nisishtuke. Kwa hiyo lakini nilikuwa nitumie kwenye zile clips. Mwanzo kana natengeneza nilikuwa natumika. Kama unakumbuka clip ya kwanza kwenda viral, Mtu M-BAD ilikuwa ile ya lafuzi za Kinyakyusa. Ile unapeleka kumintroduce nyumbani. Hey, ametuletea kibonge we Nyonyoma hivyo. Sasa jina likaenda viral sana ile Nyonyoma. Sasa nikawa natumia kwenye nyani na nini. Baadaye nikaanza kuona utani umekuwa mwingi mpaka maeneo ya job. Ukiona Nyonyoma, Nyonyoma. Sasa nikasema hapa inabidi badilishe Nyonyoma lisitumike sana.
Sasa okay.
Hapo ni jina fulani. Kubadilisha lile jina nikasema nitumie neno Mwaisa. Mwaisa ni jina ambalo ni watu ambao mnashare culture aina moja, lakini ni neno la Kinyakyusa ni kama rafiki. Lakini mnashare culture moja ndio inaitwa Mwaisa. Kwa hiyo rafiki hata hiyo Isa wa kiume akija nyumbani, Mwaisa. Ni kama mwanangu, yani Mwaisa ni kama mtu fulani, yani rafiki yako hivi.
Rafiki yako Mwaisa.
Mwaisa ndio kabidi basi tu replace Nyonyoma na Mwaisa. Basi Mwaisa ndio ikaanza kwenda saizi tena juu zaidi viral.
Viral.
Lakini nikazipa character. Baada ya kuona bado wengine wanataka Nyonyoma, ikabidi nizipe character. Mwaisa ikawa ni mtu fulani anakuwa yuko hai hai, yani mishe mishe, mtu mbadi, yani mimi Mwaisa. Nyonyoma anakuwa ni kama mwanafunzi fulani wa chuo, yuko humble kidogo, mara nyingi anaonewa Nyonyoma na sauti yake anakuwa Nyonyoma, professor, nisamee professor, vitu kama hivyo. Ila Mwaisa ndio ile utu badi anavimba, vinjunga nini mambo fulani, Mwaisa unyama sana. Mwaisa mtu wa kudrip sana, hivyo.
Anatupia. Okay.
Mwaisa.
Na labda tukiachia mbali hii issue ya Mwaisa na Nyoyoma. Labda unajishughulisha na nini sana? Kipi ambacho kinakupa wewe kula?
Kunipa kula. Bado kinachonipa kula bado ni kazi yangu ambayo nipo ofisini, ndo kazi yangu hiyo. Ni afisa misitu pia, mimi ni afisa misitu.
Misitu. Umeajiriwa na serikali.
Nimeajiriwa na serikali. Yeah.
Okay.
Na kwa hiyo shughuli za kiofisi ni Kagera.
Kagera ambako ndo nilikuwa nimeajiriwa. Kwa nikipata gap kama hivi ndo nakuja tunafanya kazi. Unakuja.
Na kuna mastaa washakutafuta hapa mjini kwa ajili bana Mwaisa au
Ase, nashukuru sana. Unajua kibongo bongo watu mpaka wa show love ni ngumu, lakini mabrother, kuna mabrother, kuna masista na wakubali sana, wame show love sana. Mtu mbadi.
kama kina nani hivi bwana?
Kuna Adam Chomvu, kuna Izo B. Yani unajua ile inakupa love ile, kuna Dave wa Mitego, watu wana yani inakupa love kutegemea unajua ni mabrother, alafu ni watu ambao wamekaa kwenye game kidogo wamekutangulia. Lakini unaona na show love. Kina Sister Lamata, Sister Salama, ECJ, say yani respect mpaka unajisikia I say. Hivyo yani, what yani kitu gani special Mtu M-BAD kimeweza, kajua upepo Mungu amepitisha amembless tu Mtu M-BAD, kapitisha ka upepo. Hivyo. Lakini inanipa moyo sana ile muda mwingine inakatisha tamaa, unajua unafanya vitu kuna muda mambo yaendi unavyotaka, inakatisha tamaa. Lakini unaona ukikata tamaa kuna maneno ya watu wakubwa kama hao wakija kikupa hope. Inafurahi yani inakupa hope yani.
Kitu gani kishai kukatisha tamaa kufanya hizi issue?
Unajua Mtu M-BAD kuna unajua jina linakuwa Mtu M-BAD, unakuta jina ni kubwa Mtu M-BAD. Alafu unaona kuna baadhi ya mambo yako unaona bado kama hayaendi hivi.
Unakuta jina kubwa mtaani.
Lakini ukiangalia mbona kama natakia isiwe hapa hivyo, lakini cha msingi mimi naamini lazima mapambano yanatakiwa tu yaendelee, tusikate tamaa, tusikate tamaa.
Tamaa.
Ndio kitu tunajifunza jinsi tunavyopitia mambo sio mepesi kama tunavyofikiria, lakini kuna means ukivumilia kitu kizuri kinakuja.
Okay. Na labda tuseme tukiachia mbali issue ya wewe kufanya kazi kwenye issue ya misitu, ofisini wanachukuliaje?
Ofisini.
Ambapo unafanya wewe kazi.
Wako supportive, wana enjoy, wanapenda. Lakini japo mwanzo kuna wengine wanaona jamaa vipi rafiki yangu, vipi? Mbona Mtu M-BAD kama kidogo sio kawa, unajua kuna thin line kati ya genius na chizi. Mtu M-BAD inaweza ni uchizi, unataka kujua genius kumbe uchizi. Hivyo Mtu M-BAD. Lakini wako supportive, wanapenda, watu wanapenda, wana enjoy hivyo.
Na kwa nini ikawa ni African Forester? Kwa nini ikawa jina hili?
African Forest. Ujue mwanzo nianza kufanya voice over, nilikuwa nafanya kwa Kiingereza. Nilikuwa nazifanya kwa Kiingereza, kwa rafiki ya Kiingereza. Kwa hiyo nilikuwa na target yani hiyo inaenda kama ijulikane inatokea from Africa, kama itakuja kwenda viral. Nilikuwa sijui kama itaenda viral soon au lini, lakini nilikuwa natengeneza naweka tu content nyingi kwamba ziwe tu nyingi. Mimi naachia tu. Siku zikianza kwenda viral najua zitajibu. Kuna siku zitakuja zitajibu.
Okay.
Japo sio kusema itachukua miezi mitatu au mingapi. Yeah.
Na labda una lipi la kuambia wale watu ambao ni fans zako, watu wanaopenda clip zako?
Fans. Aisee, nawakubali sana watu wa Badi, aisee, wana support kubwa sana. Yaani watu wangu wana support sana.
Okay.
Yeah, nakubali sana.
Na labda mtu akitaka kupata labda. Sawa sawa.
Mtu M-BAD. Page yangu ni hiyo African Forester, @AfricanForester na Twitter @nyonyoma1. Namba ya WhatsApp ni 0765939310.
Na labda pia nipende kujua kitu. Una uwezo wa kuongea na wanyama? Yaani kama hichi ambacho unakifanya hizi nyani unavyoongea kwenye hizi clip au nini, una uwezo huo?
Wako Mtu M-BAD, wakutumbukia chumba cha simba mtaongea Mtu M-BAD. Sema unapenda wanyama, ni mtu na interest na wanyama. Yeah.
Asante sana mtu.
Nashukuru sana Mtu M-BAD. Hongereni sana kwa 1B sana watu wa Badi.
Asante sana, Mungu bingwa.
Mmetisha sana.
Mungu bingwa.
Unyama sana.
Mapambano.
Sema Mwaisa msosi bado. Hamna msosi.
Sisi bado Mwaisa.
Acha mbless sasa Mtu M-BAD, hata msosi.
Zimekuwa ni dakika 10 ambazo kwa namna moja ama nyingine kwangu mimi zimekuwa za furaha, kwa sababu kila baada ya dakika 2 kama sio 3 tulikuwa tunapata kitu na unakuta mwisho wa siku mimi na director wangu Derek Katunzi basi tunafurahi kwa sababu tu ya uwepo wa Mtu M-BAD Mwaisa Nyonyoma. Majina ya Kinyakyusa jamani. Majina ya Kinyakyusa.
Sio, sasa sijakupa la mwa rafiki yangu, bado la mwa. Nimekula mwa pongo hapo moja ndefu.
Mwapongo. Tuko na Mwaisa hapa. Nadhani umeweza kuyasikia baadhi ya mambo. Kuna watu wengine labda walikuwa wanachukulia poa wakiona jamaa anaposti vile vikatuni nini, wanaweza kusema jamaa huyu utakuta hana kazi yupo. Lakini jamaa amesoma na ameajiriwa, ni anafanya kazi, lakini hii ni talent yake. Labda Mwaisa kitu kimoja. Na wewe utakuja kuacha kazi yako ulioajiriwa nayo ufuate ndoto au hizi swala za animation?
Naamini kwenye talent sana Mwaisa kuliko unajua hizi shule tunasoma kwa sababu wa influence ya wazazi mara nyingi. Unajua Mwaisa, talent tunakuwa nayo lakini wazazi wengi wa Kiafrika Mtu M-BAD hawaamini kwenye talent. Tunaamini sisi talent ya Mwafrika ni shule tu Mtu M-BAD. Hata uje unacheza mpira vipi Mtu M-BAD, unaweza kugongwa stick Mtu M-BAD nyumbani kwa kama kutoka kwenye soka, umeshika soka lako afu daftari kitabu kiko kimefungwa. Kwa hiyo bado tuna focus, lakini Focus kubwa ipo kwenye vision yangu kubwa kwenye talent.
Kwenye talent comedy.
Inshallah Mungu akijalia nitarudi kwenye talent, lakini lengo kubwa nikirudi kwenye talent sitasahau pia profession yangu. Bado ni mwana mazingira pia, nitapenda pia mambo ya mazingira, kuinfluence mambo ya mazingira, nita influence pia. Hicho mazingira.
Kama ulivyomsikia tuambia kwamba anapatikana Instagram African Forester, na Twitter pia na YouTube.
Twitter @NenyoMangwani.
Ukitaka kucheki clip zake pia unaenda pale unazitazama, unavunja zako mbavu, siku inaisha vizuri sana. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, director wangu ni Derrick Katunzi.